Amir Mhando, upepo unaonekana umekaa vizuri kwa upande wa Simba.
Naam.
Umesikia habari za mvua leo?
Haya, nimesikia.
Hii imani ya mvua wewe kwako, kuna imani za kishirikina na imani za kiasili. Hii ni imani ya kiasili kwamba Simba wanaamini baraka yao ni mvua na Yanga wanaamini baraka yao ni jua.
Kwangu mimi nafikiri ni imani ambayo haina nguvu kwenye mpira.
Lakini kuna siku unaweza ukanikumbusha katika uhai wako ukiwa unajifahamu, kuna siku mvua ilinyesha afu Yanga akapona.
Nasema kwenye mpira wa miguu.
Nikumbushe
Na,
hapa Amiri, mimi nakufahamu vizuri, hauna kigugumizi.
ni kweli. Ni kweli kwenye mpira wa miguu,
Kimeanza lini? Ni lini ulishasema Simba na Yanga inakuja, mvua imedondoka afu Yanga akapona?
kwenye mpira wa miguu hivi vitu havina nafasi kubwa sana.
Sijui kama maswali yangu umeyaelewa.
Nakuja kwenye swali lako.
Katika uwepo wako duniani, duniani ukiwa unajitambua, unajua zuri na baya, unajua mchanga na jiwe, ni lini mvua ilinyesha?
Mechi ya Yanga na Simba ya mwaka 91, 90 ambayo Simba alifungwa goli 3-1, ile ya KLM ile ya kina Kipese, Lazaro na Makumbi.
Lazaro na Makumbi.
Mi bahati mzuri wakati huo nakaa mtoni huko. Ilinyesha mvua asubuhi.
Isije ilinyesha nyumbani kwenu ulipo mbele ya siku ile kwa.
Alafu si mazingira hayo.
Si mvua lakini, si mvua.
Kwa hiyo ndio nataka kuelewesha si mvua.
Si mvua lakini.
Kwa hiyo pia hiyo ndio ambayo.
Naomba niwakumbushe 2-2 ya viti.
Ndio.
No, 1-1 ya viti. Ilinyesha mvua pia siku hiyo. Mvua ilinyesha siku hiyo. Ilinyesha mvua asubuhi saa 4 hivi. Watu wakasema mchezo umeisha, mchezo umeisha. Ndio maana kama una kumbukumbu nzuri, siku hiyo Simba walijaza sana ule uwanja. Kama una kumbukumbu nzuri.
Kwa hiyo vitu havina nafasi sana kwenye mechi hizi za nani. La
Anuari Mkama, Amiri anasema hii mvua na jua havina nafasi, lakini bado watu wa Simba wanaamini mvua ikinyesha mambo yanakuwa barabara.
Naam.
Wewe unasemaje?
Ni imani za kihistoria, imani za kijadi ambazo kusema kweli katika dunia ya sasa hazina nafasi. Mimi nimekuwa nasikia kwamba Simba, mvua ikinyesha Simba anazaa. Kwa hiyo Simba akizaa basi Yanga anaumia. Lakini ni imani ambazo imani kusema kweli nyingi sasa hivi tutazitoa. Yaani hizo ni imani tu kama alivyosema Kazi, amesema Amir.
Kuna mvua fulani hivi, sio mvua hiyo, kuna ile mvua inaonyesha pamoja na jua, yaani kijua kinawaka na
mvua najua. Najua.
Alafu mvua pia inapiga.
mvua inaisha, lazima hiyo Simba anazaa. Sawa, lakini mvua ikidondoka siku ya Simba na Yanga, basi siku hiyo lazima Yanga anakaa.
Aondoke.
Kwa nini sio jana?
Lakini ni imani.
Kwa nini mvua kunyesha jana?
Tuko kwenye majira ya masika, kipindi cha masika ambacho mvua ni muda wowote
Kipindi cha masika, masika. Yeah.
Kwa masika hii imeichagua Jumapili ikaacha Jumamosi.
unategemea mvua. Hii mechi ingechezwa kipindi cha kiangazi, kwa hiyo nako niambia
Kwa hiyo masika hii imechagua Jumapili.
Lakini yako maeneo jana BinZubery, yako maeneo jana mvua pia imenyesha.
mvua imenyesha.
Yako maeneo mvua pia imenyesha.
Isichukue Dar es Salaam tu.
Tuachane na hili swala, tuachane na hili swala.
Isipokuwa sasa watu wanataka kuunganisha matukio.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.